Kwenye ardhi ya Tanzania, bendera ya Tanzania inapepea vyema. Wananchi wa Tanzania mamilioni kwa mamilioni, tunapata faraja, tunapata heshima, tunakwenda robo fainali. Hakuna muujiza AS Vita pamoja na uwezo wao, lakini nafikiri ngoma imelala hii. Simba wajitolee muwanga, wajitoe jasho la damu, wahakikishe wanalinda ili bao la ushinda, ili twende zetu fainali. Historia inajengwa upya.
Na mpira umekwisha, mpira umekwisha. Simba robo fainali, Simba robo fainali. Simba wanaweka heshima ya taifa mbele, Tanzania mbele. Simba robo fainali. Mwalimu Kashasha papa papa.
Asante Papa Enoch Vigani Kamarada, tumesubiri kwa muda mrefu, hatuwezi kuendelea kuitwa kichwa cha mwenda wazimu. Tunaitoa AS Vita Club finalist wa mwaka wa jana kwenye kombe la shirikisho.
Yes, tarehe 20 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, karibu tena kwenye sekeseke za kimichezo, nikukaribisha viwanjani. Ni mimi Golden Boy James Sebo, tukiangazia yale ambayo yamejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, kuna tanzia kidogo kwenye ulimwengu wa mpira hapa Tanzania baada ya siku ya jana mwalimu Alex Kashasha kuondoka hapa duniani, maana halisi amefariki dunia siku ya jana akizaliwa mnamo mwaka 1957 na amekufa mwaka 2021. Mwalimu Alex Kashasha inasemekana alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya figo na sasa hatupo naye duniani. Mungu amtangulie katika safari yake ya milele. Tukibakia hapo hapo kwenye tanzia, jana golikipa wa kikosi cha Simba Beno David Kakolanya amempoteza mama yake mzazi, na kwa sasa Beno Kakolanya yupo Morocco, bila shaka yoyote atarejea nchini kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mama yake mzazi. Kwa vifo vyote viwili, Bona TV tunatoa pole kwa familia zote mbili ambazo zimeguswa na msiba huo. Tunaweza tukasema Bwana alitoa na sasa ameamua kutoa, daima jina lake lihimidiwe. Tutoke hapo sasa tuelekee kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo inajiandaa na maandalizi ya kufuzu kombe la dunia ambalo litachezwa mwaka 2022. Jana kimeitwa kikosi cha wachezaji 28 kuingia kambini tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 kwa ajili ya maandalizi ya kufuzu kombe la dunia. Kikosi hicho kilikuwa na wachezaji wengi, lakini majina ambayo yalikuwa hajazoeleka sana ni Ramadhani Awam Kabwili, golikipa wa kikosi cha Yanga, pamoja na golikipa wa kikosi cha Azam Wilbrod Maseke Mesha Kimwamwita kutoka Gwambi na ambayo imeshuka daraja, pamoja na Zawadi Mauya kutoka Dar es Salaam Africans. Hayo ni majina ambayo yalikuwa mara nyingi hayapatikani katika kikosi cha timu ya taifa, lakini siku ya jana mwalimu Kim Poulsen ameongeza kwa ajili ya kutia nguvu katika kikosi chake kuelekea kwenye hatua za kufuzu kombe la dunia ambalo litachezwa 2022. Kikosi kina wachezaji 28 ambacho kitaingia kambini Agosti 24 kwa ajili ya maandalizi ya kufuzu kombe la dunia. Wewe mwenyewe unaweza kaandika comment yako kwa kikosi ambacho kimeitwa. Je, unadhani tunaweza tukafika nchi ya ahadi ambayo watu wengi tunatamani tufike huko? Tusubiri na kuona watafanya nini. Kwa yote tupo nyuma yao tukiwasapoti kwa udi na ubani ili wafanye vizuri katika mashindano hayo ili kufuzu kombe la dunia. Tunaondoka hapo sasa, tunaelekea huko nchini Morocco. Jana kikosi cha Dar es Salaam Africans kimekata utepe kwa zile taarifa ambazo zilikuwa zikivuma kwelikweli kuhusiana na kiungo wao wakati namzungumzia Mukoko Tonombe ambaye alikuwa anatajwa kuondoka klabuni hapo. Jana zimesambaa picha mbalimbali zikimuonyesha Mukoko Tonombe kama unavyotazama akiwa mazoezini na akiwa na furaha kubwa kweli kweli. Mukoko Tonombe amekata utepe zile tetesi zote ambazo zilikuwa zinazungumza kwamba atatimkia alikwenda Tuisila Kisinda pamoja na Clatous Chota Chama, zote zimezimwa. Mukoko Tonombe bado yupo na klabu ya Dar es Salaam Africans. Tunatoka sasa hapo pia tunaelekea kwa watani wao Simba Sports Club ambao siku ya kesho inasemekana watacheza mchezo wa kwanza wa kirafiki toka watue nchini Morocco dhidi ya kikosi cha FAR Rabat ambayo inafundishwa na kocha wao wa zamani Sven Vandenbroeck ambaye kwa sasa yupo huko Morocco akiwa mkufunzi mkuu wa FAR Rabat. Kesho Simba inawezekana ikaingia dimbani kwa ajili ya kupimana nguvu na FAR Rabat kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2021 2022. Hiyo ni taarifa kuhusiana na timu zetu zote mbili huko Morocco ambazo zinajiandaa na msimu wa mashindano 2021 2022. Sasa tunaelekea katika usajili. Inasemekana kikosi cha Simba kimeisha msajili kiungo kutoka Mali, namzungumzia Saido Konate, na sasa yupo kambini na muda na wakati wote atakwenda kutambulishwa katika kikosi hicho cha Simba Sports Club, huku kikosi cha Mbeya Kwanza kutoka Mbeya wao wamekamilisha usajili wa mchezaji Miza Cristom Abdalla kutoka katika kikosi cha Namungo kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chao ambacho tukumbuke Msimu ujao kilikuwa kinacheza ligi kuu soka Tanzania bara 2021 2022. Wamemuongeza nguli huyo beki wa kulia wa kikosi cha Namungo, zamani saizi anacheza katika kikosi cha Mbeya Kwanza, na huku akifanya usajili wa kocha maridadi kwelikweli Haruna Harerimana kutoka Burundi. Sasa ni habari ambazo zimetia hapa nyumbani Tanzania. Tuame hapa nyumbani Tanzania, tupae mpaka kwenye uga wa kimataifa. Jana shirikisho la mpira wa miguu Ulaya, tunazungumzia UEFA, wametangaza majina matatu matatu kwa kila nafasi ambao wataingia katika kinyang'anyiro cha kuwania tuzo mbalimbali. Tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa UEFA, nikiwa na maana mchezaji bora barani Ulaya wa mwaka, namuona Kevin De Bruyne, N'Golo Kante pamoja na Jorginho. Hawa watakuwa wanaingia katika kinyang'anyiro hicho kwa ajili ya kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Ulaya, huku makocha ni Pep Guardiola, Roberto Mancini pamoja na Thomas Tuchel. Hawa ni makocha ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombania kocha bora wa mwaka 2021. Wewe unaweza kaandika hapo komenti yako. Je, unadhani nani ambaye anastahili tuzo hii? N'Golo Kante, Jorginho pamoja na Kevin De Bruyne, huku makocha wakiwepo Pep Guardiola, Mancini pamoja na Thomas Tuchel, kocha wa kikosi cha Chelsea. Ni mwisho wa sekeseke za kimichezo ambazo nilikuandalia siku ya leo. Leo nilikuwa ni mimi James Ebo, nyuma ya kamera ni Director Alon. Tukutane muda na wakati mwingine. Cha msingi zaidi nikukumbushe, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata kupitia Bona TV. Neno la siku nikwambie tu, mwisho wa maji ni tope. Kila la heri.